Kukua kwa kuheshimu laana. Kuna Wakristo wengine hawaamini kabisa kwamba laana ni halisia, na kwa sababu hiyo hawaelewi pia uhalisia wa baraka, kwamba if there is no blessing on you, you will never excel. I'm very excited na hii message kwa sababu namwona Mungu anaenda kumfungua mtu fulani na kwenda hatua nyingine. Yeah. Mungu anaenda kumfungua mtu fulani kwenda hatua nyingine. Na ujumbe wetu unasema kukua kwa kuheshimu laana. Andika hivyo hivyo. Kukua kwa kuiheshimu laana. Growth by having a proper respect for curses. Sasa kama mimi tafasiri yangu haiko sawa sawa, basi chukua ya kwako hapo andika. Growth by having a proper respect for curses. Naomba tuende pamoja katika kitabu cha Joshua 7 mstari wa 10 mpaka 12.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Sawa sawa.
Msipokiharibu kitu kile mlichonacho kilichowekwa wakfu.
Asema ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Therefore the people of Israel cannot stand before their enemies. Kwa sababu waliofanya wakafungua mlango, laana ikaingia. Hawawezi kusimama na kushinda mbele ya adui. Mistari ya nyuma pale kabla ya mstari wa 10 ni kwamba wana wa Israeli walienda kupigana kwenye mji wa Ai, wakapigwa vibaya, na kale kamji kalikuwa kadogo sana, na jeshi la Israeli ni kubwa sana, na walienda wakijua hii tunapiga faster faster. Bwana Yesu asifiwe. Kila ushindi utakaoupata kama mwana wa Mungu ni Mungu amekusaidia. Endapo Mungu hatakusaidia, wewe ni mshindwa tu. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba wana wa Israeli walienda kwenye vita bila kujua kwamba laana imeshaingia ndani yao, wakapigwa. Sasa Joshua akaanza kulia, Mungu, uliniahidi ushindi, kila nitakakoenda uliniahidi ushindi. Na Joshua unknowingly alijua mimi niko salama, si mbona nini, nimekosea wapi? Yaani unajikagua, unajiona uko poa, lakini Bwana anaona dhambi ambayo wewe huioni. Anamwambia unagaragara nini wewe Joshua, wewe unalia nini? Unalia nini? Inuka hapo. Unalia nini? Mmeshindwa. Wana wa Israeli wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ujumbe huu, mtu mmoja hapa ataondoka na kuenenda katika utimilifu wa baraka iliyoachiliwa kwake katika jina la Yesu. Na chochote kinachowakilisha laana hakitakuwa na nafasi, kwa sababu kinaenda kuondolewa na kutupwa pembeni, na utasonga mbele katika ushindi katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Lengo la ujumbe, vikwazo vinavyokuzuia kusonga mbele bila kujua. This is the day are going to be erased. Lazima vikwazo viunguzwe, madhabahu zilizo njiani za ovyo ovyo zikatiliwe mbali katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba hakuna anayeweza kufanikiwa mbele ya adui kama uko chini ya laana. Achana na yale maneno ya huko nyuma. Wengine tuliambiwa kwamba hakuna wachawi. Ukisema hakuna wachawi, wachawi wanapotea. Does it change anything?
Ha? Ni sawa na wale wanaosema hakuna Mungu. Does it affect the God disappear? He's still there. You are just destroying yourself. Kwa hiyo it's better to have the right understanding of the things that are existing. Uhalisia wa laana Biblia iko wazi. Kwa hiyo tuondoke katika ujinga wa kusema nikiokoka hakuna laana iliyo mbele yangu. Umeokoka ndio unaenda mbinguni, lakini kuna mitego inakaa njiani ili usitembee sawa sawa. Adui anaiweka mitego, lazima uione ili uiruke au ili uteketeze. Kwa hiyo tunachojifunza kutoka kwenye ile andiko tuliloliona ni kwamba Israeli isingeweza kuishinda kwa sababu laana ilikuwa juu yao, kwa sababu ya makosa waliyofanya, na Mungu hakuwaruhusu waweze kupata ushindi mbele ya kataifa kadogo ka Ai. Laana ni sababu ya kushindwa, kudhalilishwa, kuchanganyikiwa, kupata umaskini, depression, disgrace, kutokutosheka, kudondoka, kushuka na hata kuwa kaputi chini. Mambo hayo yanapotokea ni signal za kuonyesha kwamba hapa kuna laana. Kwa hiyo laana zinaleta hayo yote. Zinaleta unyonge, zinaleta frustration, zinaleta umaskini, zinaleta kudhalilika, zinaleta kutokutosheka, kushuka. Kwa sababu ya matokeo yanayoletwa na laana, unatakiwa utoe heshima sahihi kwa laana. Give the right respect to curses. Mpendwa, laana ni kitu halisi, ni vitu ambavyo vinatengeneza matokeo mabaya katika maisha hasa ya watu wa Mungu. Havipingiki matokeo yake, unavoidable conditions zinang'ang'ania kwa mtu mpaka zikamilishe makusudio yake kama hazitashughulikiwa. Lengo lake ni kuleta anguko baya kwa mtu, to humiliate the person, to disgrace the person, na mpaka kumdondosha mtu asifike kokote anakotamani kufika. Laana kazi yake ni hiyo, na ni matokeo ya kosa fulani lililofanyika mahali fulani. Sometimes it may be into the generation before you, katika kizazi kilichokutangulia. Na kama haitokani na wewe, katika maombi Bwana ataonyesha kwamba wewe uko kwenye mtego ulioukuta, jinasue. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuonyesha mtego. Kama umezaliwa ukaingia ukakuta uko kwenye mtego fulani, in your family line, the Holy Spirit will show you ili ujinasue, kwa sababu anaona moyo wako ulivyopondeka kutaka kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Nabii Isaya aliwaonya watu wanaodharau, mockers. Kuna watu wanaofanya dharau swala la laana, lakini baadaye mizaha yao inakuja kuwaletea matokeo ambayo yanawaletea uharibifu mbaya. Give respect to curses. Isaya 28 mstari wa 21 na 22.
Neno la Mungu linasema, maana Bwana ataondoka kama vile katika mlima Perasimu, ataghadhibika kama vile katika bonde la Gibeoni, apate kufanya kazi yake, kazi yake ya ajabu, na kulitimiza tendo lake, tendo lake la ajabu. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa. Maana
Hebu rudia hapo.
basi sasa msiwe watu wenye kudharau, kudharau,
Msiwe watu wa msiwe watu wenye kudharau. Don't be mockers.
vifungo vyenu visije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana.
Vikakazwa. Ha? Kuna anayekaza, sio wewe. Kifungo chako kinaweza kikakazwa kwa sababu ya dharau yako. You are mocking can cause. Vifungo vyenu visije vikakazwa. Kwa hiyo ukidharau, kuna mtu anavuta, yani the divine titan, vikikazwa hutoki. Vikikazwa vitoki.
Lakini kwa jina la Yesu hapa hayupo ambaye yuko tayari kudharau. Madharau hayapo kati ya mtu yeyote hapa katika jina la Yesu. Kama ni wewe hayapo kwako, sema amen.
Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote pia.
Ukuaji wa kanisa, ukuaji wa maisha yako, maendeleo yako yanawezekana tu kama utaheshimu uhalisia wa baraka na laana. Lazima uheshimu uhalisia, kwa sababu mtu anayedharau laana hata baraka hajui misingi yake. You must give respect to the blessing as well as the curses. Kwa sababu when you give respect to curses and the blessing, kwa hiyo utajua jinsi ya kuhakikisha huipi nafasi laana. Kuna Wakristo wengine hawaamini kabisa kwamba laana ni halisia, na kwa sababu hiyo hawaelewi pia uhalisia wa baraka, kwamba if there is no blessing on you, you will never excel. Msingi wako wa kusonga mbele katika mafanikio upo katika kwenda na baraka ya Bwana. Bwana akiondoa baraka, you are going nowhere, huendi popote. Na ukielewa hayo kwamba unataka kukua, unataka kwenda mbali, una malengo makubwa, hakikisha unapigana na laana zote kwa nguvu zote zilizo njiani. Fight curses with all your might that are blocking your way forward. Lazima ufanye kitu kwa ajili yako kuteketeza laana zilizo katika maisha yao. Neutralize curses in your life. Joshua alifanya kitu cha ajabu kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na baraka ya Bwana. Ilibidi aweke pembeni sababu ya laana iliyowafanya washinde kwenye mji wa Ai. Walifanya kitu ambacho kinatisha sana, utasoma mwenyewe. Ha? So mtu aliyesababisha yale mateso ya watu kufa walipoenda vitani, ilibidi yule mtu alete uharibifu kwenye familia yake yote. Alikusanywa akawekwa pembeni ya mji, akapigwa kwa mawe yeye na familia yake yote, na wakachoma moto wote. Joshua alitambua hatuwezi kwenda mbele na kushinda kama kuna laana imetukamata. Unapokuwa katika laana, haijalishi una nini, kwa sababu laana inamfunga mtu asipate furaha ya maisha, furaha ya chochote anachofanya. You may get money but you don't enjoy them. Unaweza ukapata promotion lakini hupati furaha ya hiyo promotion. Whatever, much or little, yani ni shida tu kwako. Because a curse is blocking you to enjoy. Inakuzuia usipate ile baraka inayotoka. Jamani, baraka ya kweli ni ile inayoachiliwa na Bwana kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Na akiachilia baraka, Bwana wewe, hata kama unakula maharage mchana, asubuhi, jioni, utanenepa tu. Your health is not much about what you eat. Inaenda na baraka ya Bwana iko juu yako. Hiyo ndio itafute kwa gharama zote. Ha? Lazima uwe na commitment ya kuhakikisha kwamba I don't mess up with curses. Sileti mzaha, lazima ni salute kwa habari ya curses ili nihakikishe ya kwamba sitembei nazo. Mtu mmoja alimsikia mchungaji mahali fulani, kama ninadanganya basi hiyo laana iwe juu yangu, na alikuwa anadanganya. Maana hiyo ni justification kwamba mimi siogopi laana. Hiyo ni disrespect of a curse. Ndio hicho ninachoongelea kwamba those who disrespect the curse, wale ambao hawaiheshimu laana wanaongea maneno hovyo hivyo. Usisubutu kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu laana ni kitu cha kiroho, kinaachiliwa kutoka mahali fulani kinapofunguliwa mlango, na hakuna cha kukizuia kwa sababu umekifungulia mlango. Kama unatamani kukua, kusonga mbele katika kustawi, lazima utambue ya kwamba ukuaji wangu, ustawi wangu lazima uendane na baraka ya Bwana aliyoiachilia. You must recognize that enlargement originates from blessings. Hatustawi kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa sana. Haustawi kwa sababu wewe una akili nyingi. Unastawi kwa sababu baraka ya Bwana iko juu yako. Ha? Wakati mwingine fanya survey mwenyewe tu, hebu tembea katika maisha ya Daudi, utaona jinsi ambavyo alitambua Bwana asipoenda nami sihitaji kuhangaika kwenda kokote. If the Lord is not going with me, yani haijalishi nina silaha gani, nimefanya mazoezi gani ya kivita, nina uzoefu gani. Kwa Daudi ilikuwa weka pembeni kila kitu. If the Lord is not going with me, sihitaji kusumbuka chochote. I stay home. Baraka ambazo taifa la Israeli limekuwa nazo zimetokana na maneno yaliyotoka kwa kinywa cha Isaac. Mwanzo 27 mstari wa 28 na 29.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Simama hapo kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Isaka anaongea na mtoto wake mzaliwa wa kwanza. Wakati huo Isaka alikuwa na miaka 137, alikuwa tayari haoni sawasawa. Sasa akamwambia mtoto wake wa kwanza amletee kitoweo ili aweze kumbariki. So things went up and down here na here. Sasa aliyekuwa anaongea naye haya maneno alikuwa ni Yakobo. Kutokana na jinsi alivyomnyang'anya Esau uzaliwa wa kwanza kwa ukili wake mwenyewe. Chukua uji, nipe uzaliwa wa kwanza. Yakobo akauchukua uzaliwa wa kwanza and it was done. Sasa Isaka anaomba kwa ajili ya mtoto wake, Mungu akupe umande wa mbinguni. Haleluya! Yaani umande tu, umande wa mbinguni ukikutokea tu, acha ile mvua, umande tu, you are another level. Mungu na akupe umande wa mbinguni, akupe umande wa mbingu, mbingu ziachie umande. Na akaendelea kumwombea mtoto wake, si umande tu, na manono ya nchi. Oya, manono ya nchi, the fats of the land. Hakuishia hapo, na wingi wa nafaka na mvinyo ya kueleweka. Yani hapa tu ni kama alikuwa ameshamaliza, but he was not done. Alikuwa anaendelea bado, anaendelea bado. Alitamka katika namna ambayo ni kwamba mbingu zilikuwa zinapiga muhuri. Heaven was saluting and sealing everything in that prayer. Mstari unaofuata.
Mataifa na wakutumikie
Unataka majirani wakutumikie, mwenzako mataifa.
na makabila wakusujudie.
Aha.
Uwe bwana wa ndugu zako,
Uwe bwana wa ndugu zako, ndugu zako uwe bwana wao. You master of your brothers.
na wana wa mama yako na wakusujudie.
The son of your mother. Wana wa mama yako. Manake hapo na Esau akusujudie na ukoo wake wote na uzao wake wote. Alafu hapo sasa inayofuata, sikiliza. Endelea.
Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Jamani. Atakaye kulaani alaaniwe. Usifungue kinywa na kuilaani Israeli. You are cursing the uncursed. Unaingia kwenye yani ni kama sisimizi anataka kupigana na tembo. Yani iko sealed kwamba they are blessed. You curse them, the curse follow you.
Atakaye kubariki na abarikiwe.
Sasa unataka nini hapo? Wanaotaka baraka watafanya nini? Wanaotaka laana, jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hakuna anayetaka laana hapa katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Alaaniwe kila mtu atakaye kulaani. And it was sealed. Ili ukitaka kujua kwamba baada ya hayo maombi Isaac hakuwa na sehemu ya kubadilisha hayo maneno, nenda usome Esau alipokuja alimsihi baba yake, na mimi nibariki, kwani huna mbaraka mwingine? Mbaraka mwingine aliopewa ulikuwa kinyume na haya, utakuwa mtumwa wa mdogo wako. Nothing. Yani ilikuwa sealed. I cannot change. Na alimwambia kabisa, na kweli amebarikiwa. He is surely blessed. Kosa lake ilikuwa kutoa uzalio wake wa kwanza kwa uji. Sasa hebu tuangalie uhalisia wa mtu ambaye alidharau, hakuiheshimu laana. Sura 27 hiyo hiyo, twende mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, labda baba yangu atanipapasa
Huyu ni Yakobo anaongea na mama yake Rebeka.
Nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka.
Yakobo anamwambia mama yake, mama yake anampa trick za kwenda kwa baba yake apate mbaraka. Yakobo akamwambia, labda baba yangu atanipapasa, najua haoni, lakini nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu. Na kama nikiwa mdanganyifu mbele ya baba yangu, nikiwa nataka kupata baraka kwa hila, nitaleta juu yangu laana na sio baraka. Mama, you want me to be cursed? Haya maneno yanaonyesha Yakobo alielewa ubaya wa laana. Alikuwa he respected curse. Aliheshimu laana, kwamba laana ikichukua mkondo wake, I have nowhere to hide. Na ni maombi yangu kwamba kila mmoja wetu hapa aiheshimu laana. Give respect to curses kama Yakobo alichofanya. Twende mstari unaofuata.
Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu, mwanangu. Usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi.
Wamama mpo? Wamama mpo? Mama yake akamwambia, laana yako na iwe juu yangu. Let the curse be upon me. Just do what I'm telling you. Fanya ninachokwambia. Nenda kaniletee mwanambuzi. Kama ni laana, let it fall on me. Don't disrespect a curse. Usifanye matamshi ya namna hiyo. We are not in control of the heavens, of the spiritual world ambayo ina oda zake. Huo ni kufungua mlango wa adui aingie. Yakobo alikuwa careful, lakini mama yake hakujali. Yakobo alijua wadanganyifu hawezi kufanya kwa udanganyifu akapokea baraka. A deceiver cannot make a deceiving action and be blessed. Rebeka hakujali kumdanganya mtumishi wa Mungu Isaka ambaye alikuwa ni kipofu. Akasema laana na iwe juu yangu. Kama unatamani kuongezeka, usifungue mlango wa laana kama alivyofungua Rebeka. Don't open the door wide for the curse. A curse is an evil giant coming to swallow you against your blessing. Ni jitu baya ambalo linakuja kwa ajili ya kumeza baraka zako kinyume na baraka. Yaani kuhakikisha kwamba utembei na baraka iliyokusudiwa, bali vikwazo na mateso mengi yakafuatane na wewe. Nisikilize. Kumbuka baada ya tukio hili alilofanya Rebeka, maneno ya mwisho tunayosikia kuhusu Rebeka ni pale alipo dismiss Yakobo kwenda kwa ndugu zake. Hatumsikii tena, wala hatukusikia alikufa wapi, akazikwa wapi. The Bible, kama wewe ni msomaji, tafuta wapi Rebeka alikufa, anatajwa. We don't hear. Nani alimzika? We don't hear. Laana ilimtupilia mbali akimwondoa kwenye system. Tunakuja kusikia taarifa tunapewa taarifa za kifo cha Debora aliyekuwa mfanyakazi wa Rebeka. The death and the burial of Deborah is reported in the Bible, but not the death of Rebecca. Laana zilizotajwa, laana ambazo zinajaribu kufungua mlango kwako, uwe makini, hakikisha hauifungulie mlango. Huwezi kujua zitatoa matokeo gani laana inapokuja kufanya kazi, matokeo yake yanakujaje? Unaingia katika vifungo ambavyo havitaishia kwako tu, vitafuatilia mpaka uzao wako. Maisha ya kushindwa, humiliation, kuchanganyikiwa, depression, aibu, umaskini, kutokutosheka, kuanguka, haya yote ni madhihirisho ya laana iko juu ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia sasa,
Kuanzia sasa, kuanzia sasa,
kuanzia sasa, kila laana iliyosimama
kila laana iliyosimama
na mkakati wake wa uovu
na mkakati wake wa uovu juu ya maisha yangu imefika mwisho, imefika mwisho.
juu ya maisha yangu imefika mwisho. Imefika mwisho. Ni wakati wake kuteketea.
Ni wakati.
Wakati wake kuteketea.
Ni wakati wake kuondolewa.
Ni wakati wake kuondolewa.
Na sasa natangaza iondolewe.
Na sasa natangaza iondolewe.
Naifutilia mbali.
Naifutilia mbali.
Laana zote zilizoweka mstari juu yangu.
Laana zote zilizoweka mstari juu yangu.
Kwa kujua au kwa kutokujua.
Kwa kujua au kwa kutokujua.
Najitenga nazo.
Najitenga nazo.
Katika mamlaka ya jina la Yesu.
Katika mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Najitenga na laana zote.
Najitenga na laana zote.
Laana za urithi.
Laana za urithi.
Zilizowekwa kwa hila kufuatilia.
Zilizowekwa kwa hila kufuatilia.
Zingine zimezaa matokeo mabaya.
Zingine zimezaa matokeo mabaya.
Lakini sasa ni mwisho.
Lakini sasa ni mwisho.
Sasa ni mwisho.
Sasa ni mwisho.
Ninajifungua kutoka kwenye hiyo mitego.
Ninajifungua kutoka kwenye hiyo mitego.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Mitego yote ikatike.
Mitego yote ikatike.
Mitego yote ikatike.
Mitego yote ikatike.
Mitego yote idondoke.
Mitego yote idondoke.
Najinasua.
Najinasua.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja piga makofi.